Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Baba Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, wewe uliyekuwepo, wewe uliyepo sasa, wewe utakayekuwepo milele, uliyeko kila mahali, unayejua yote, unayeweza yote. Hakuna Mungu aliye sawa na wewe. Wewe peke yako unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuadhimishwa wakati huu. Asante kwa baraka zako na fadhili zako na rehema zako na huruma zako na upendo wako na wokovu wako na neema yako. Asante kwa sababu umejaa uzima tele, umejaa uhai tele kwa ajili yetu na kwa kipindi hiki ambacho tunakwenda kusikia sauti yako ikisema na roho zetu. Tunamkaribisha Roho Mtakatifu katika muda huu aweze kuganga roho zetu, aweze kuponya nafsi zetu, aweze kuinua viwango vyetu vya kukuamini wewe, ili tuendelee kukuabudu katika roho na kweli, na kwa shangwe na vigeregere na makofi. Haleluya, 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 haleluya. Unaweza kuketi. Asante sana, asante sana Praise and Worship. Haleluya. Hebu tuwakaribishe ndugu zetu walio pamoja na sisi katika mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, Shalom TV online, pamoja na hapo radio hewani, na wengine ambao wamejumuika na sisi. Makofi ya shangwe kwa ajili yao tukiwakaribisha. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo ni fresh katika maana ya rohoni. Kuna tangazo ambalo limetoka karibu wiki nzima likieleza juu ya ujumbe ambao ningeuwasilisha leo, lakini usishangae kwamba nimepewa ujumbe mpya leo hii, na ujumbe huu nina hakika kuna walengwa sana. Nimetumwa nikukumbushe sababu kwa nini unaishi na kwa nini uishi. Yule aliye na mamlaka ya uhai wetu anatukumbusha sababu ya kuishi kwetu, na hasa kwa waliokwisha kuokolewa. Sababu ya kuishi kwako baada ya kuokolewa. Na mnukuu Mtume Paulo katika Wafilipi 1:21, anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Anasema Mtume Paulo, kwa maana kwangu mimi Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nikupeleke kwa Yesu Kristo kwa kifupi, kwa sababu yeye ndiye role model wa vizazi vyote. Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni linalonyosha kuta za msingi. Ndiye kipimo na ndiye ambaye tunaagizwa kufanana naye kwa tabia, kwa mwenendo na kwa maisha. Yesu mwenyewe alisema katika Yohana sura ya 6 mstari wa 38 na 39, na nukuu maneno yake yatusaidie na kutukumbusha. Yohana 6:38 na nukuu, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Huyu ni Yesu anasema sababu ya kuja kwake duniani sio kwa maslahi yake binafsi, bali kwa maslahi ya aliyemleta duniani. Na mstari wa 39 anasema, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Hiyo ni sababu ya kwanza, anasema, akitoa tafsiri ya mapenzi yake aliyempeleka ni yapi. Anasema wote alionipa nisimpoteze hata mmoja. Lakini katika mstari wa 40 anataja sababu nyingine. Anasema kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Anasema mimi sikuja duniani niyafanye mapenzi yangu, bali yake aliyenipeleka. Na mapenzi ya huyu aliyenipeleka ndiyo haya. Anatoa tafsiri ya kwanza, anasema kuhakikisha kwamba aliyokabidhiwa kuwaokoa asimpoteze hata mmoja, lakini zoezi la kuwapata hawa ni yeye kuhakikisha anaaminiwa, na akiaminiwa atoe uzima wa milele kwa kila anayemwamini. Kwa hiyo maisha yake Yesu duniani yalikuwa watakaomwamini wapate uzima wa milele. Kwa lugha nyingine, binadamu alipoteza uzima wa milele katika bustani ya Eden. Na Yesu akaja duniani kuturejesha katika kile tulichopoteza, uzima wa milele. Na Yesu anasema anayemwamini yeye anapewa na Yesu uzima wa milele. Kwa lugha nyingine, nje ya Yesu, maisha nje ya Yesu ni hasara na mauti ya milele. Maisha hapa duniani nje ya Kristo ni hasara na mauti ya milele. Hakuna namna ambavyo binadamu aliyeko duniani ataungana na Mwenyezi Mungu ili aishi milele na Mungu isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Anasema hiyo ndiyo iliyomfanya aje duniani, kuwaunganisha binadamu na Mungu, kuwarejesha binadamu kwa Mungu, wawe na ushirika wa milele na Mungu, yeye akiwa ndiye kiunganishi cha mawasiliano na uhusiano, Yesu Kristo. Lakini mtu aupate huo uhusiano na Mungu, lazima amwamini Yesu, lazima ajenge, amkubali, ampokee Yesu. Sasa Yesu huyu enzi zake alipokuwa hai katika mwili, ndio maana alizunguka mijini na vijijini akihubiri habari njema ya ufalme, lakini akishughulika na matatizo ya watu, kuanzia matatizo ya kiroho, matatizo ya kiafya, matatizo ya kifamilia, matatizo ya uzazi, matatizo ya kiuchumi. Alishughulika na matatizo kwa wote waliomwendea kwa msaada mijini na vijijini. Na alifanya hayo yote ili apate kuaminiwa, apate kuaminiwa. Ishara na miujiza Yesu aliyofanya haikuwa maonyesho, ilikuwa ni ishara kwamba yeye ndiye ana mamlaka ya kuturejesha katika uhusiano uliopotea katika bustani ya Eden. Ndio maana anataja habari za ufufuo, anasema nitamfufua huyu ambaye ataniamini, nitamfufua. Jambo ambalo ni kubwa sana kuliko miujiza mingine ya kawaida ambayo mtu anaipata akiwa hai duniani. Sasa hayo ndiyo Yesu aliyosema na akawarithisha mitume wake, na aliyepata ufunuo mkubwa ni Mtume Paulo ambaye tumesoma kauli yake, sema kwangu mimi kuishi ni Kristo. Maana anachokisema hapa, anazungumzia uhalali na maana ya kuwa hai katika mwili duniani. Uhalali na maana ya kuwa hai duniani. Paulo anasema kuwepo kwake duniani, uhalali wake wa kuwa hai katika mwili duniani ni Kristo.
Kwa maelezo mepesi, ana maana kwamba anayenufaika na Paulo akiwa katika mwili ni Kristo. Unaisikia hiyo? Anasema anayenufaika, anayepata faida kupitia Paulo katika uhai wake ni Kristo. Akiwa na maana hii, matumizi ya muda wake na kila analolifanya katika mwili, mlengwa mkuu na kipaumbele chake ni kuyatekeleza mapenzi ya Kristo. Anasema mimi kuishi kwangu anayenufaika ni Kristo. Tusome hayo maandiko alafu tuyapitie kwa kifupi, alafu tutakwenda kuomba, maana zege hii ni kali na watu wa siku hizi hawataki zege kali. Filipi sura ya kwanza 21 mpaka 26 anasoma. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Natamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nami tena. Hapa tunasoma mambo matatu mazito. Anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo. Pili, kuishi katika mwili ni matunda ya kazi. Tatu, kudumu katika mwili kwahitajika kwa ajili yenu. Anasema kuishi kwangu ni Kristo. Sasa Kristo yuko mbinguni. Sasa Kristo ananufaikaje na Paulo kuwepo duniani wakati ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba? Anasema kwa sababu ametumwa na Yesu Kristo awe mtume wa mataifa na awalete kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo wanaonufaika na kuwepo Paulo katika mwili ni mataifa ambao Kristo amemtuma kwao, na kazi yake ni kuwaleta mataifa kwa Yesu Kristo. Anatumia muda wake usiku na mchana, anatumia akili zake, anatumia elimu yake, anatumia ujuzi wake, anatumia uwezo wake alionao ili kuhakikisha kwamba mataifa wanamjua Kristo, wanamwamini na kumjua na kumtumikia Kristo. Ameutoa uhai wake na mwili wake awe chombo cha kuleta mataifa kwa Kristo. Kwa hiyo anayenufaika na Paulo sio Paulo mwenyewe binafsi, ni wale ambao ametumwa kwao, ni wale ambao anawafungua macho, anawatoa katika giza na kuwaingiza katika nuru. Kazi hiyo inatumia muda ule ule ambao kila binadamu anautumia, Hapa duniani saa 24. Paulo anatumia muda huo kwa ajili ya maslahi ya wengine, kwa ajili ya Kristo. Na anasema kama ni kuchagua kati ya kuondoka na kubaki, anasema yeye angefurahi kuondoka, kwa sababu akiondoka anaenda kunufaika yeye. Anasema ni faida, ni faida. Unaona? Sasa nikiondoka nikaenda kwa Kristo, anayenufaika ni mimi. Yaani Paulo atanufaika anapokwenda kwa Kristo. Anasema kwa maana ni kuzuri zaidi, yeye ndiye anayenufaika. Lakini anapokuwepo katika mwili, anayenufaika sio Paulo, ni wengine. Je, maisha yako yana ujumbe gani leo? Unao ujasiri wa kusema kama Paulo kwamba kweli kuishi kwako ni Kristo? Maisha yako yanawagusa watu wengine kwa namna gani? Au nirudishe swali hili, kama Mungu anasema leo hii anataka roho yako, una sababu gani ya kumwambia Mungu ahirisha zoezi hili leo ili ufanye nini? Utamwambia, Bwana, nilinunua eka zangu 1000, sasa ndio nilikuwa ni karibu napata mkopo ili angalau nikalime, angalau utamwambia na eka 1000 angalau nikalime, alafu nikauze, alafu nikisha kuuza nikapeleka ile pesa benki, sijui nikawaachia watoto, sijui wajukuu au na wengine. Hapo ndipo unichukue. Ndio sauti utakayomueleza. Sababu yoyote ambayo hivi sasa inakuzuia wewe kuwa kunufaisha wengine ni sababu halali. Ina uhalali gani hiyo sababu? Haya, ngoja niulize swali la manake watu wengine tunaitwa macritic. Kwa hiyo ngoja najaribu kubadilisha namna ya kuongea ili nitumie lugha nyingine, nieleweke kiulaini ulaini kama nitaweza. Je, unaweza kumwambia Mungu kwamba nimekwisha kuweka mkakati wa kusapoti maono ya kuanzisha kituo cha televisheni cha Shalom ili mwaka huu huu kirushe matangazo hewani ili watu 1,000,000 waje kwa Yesu mwaka huu, na kwa sababu hiyo niruhusu nimalize huu mkakati, waje hao 1,000,000 kwa Yesu mwaka huu. Unao ujasiri wa kusema hilo mbele za Yesu Kristo? Hello. Nimesema hilo kwa sababu ndio mfano ulio hai ulioko mbele yetu. Narudia tena ndugu zangu, kama kuwepo kwako duniani sio kwa maslahi ya Kristo na injili yake, hata kama unaona unafanikiwa, umekula hasara. Umekula hasara. Siku ya kunyakuliwa au siku ya kufa kwako, utaijua hiyo. Lakini kama kuishi kwako, naposema kuishi kwako maana yake ni kwamba matunda ya kuwepo kwako, kwa maana ya ubunifu, uzalishaji, kwa maana ya vile unavyofanya katika kuendesha maisha, kama kuishi kwako kipaumbele ni kwa maslahi ya Yesu Kristo. Kama alivyosema kuishi kwangu ni Kristo, kama kuishi kwako kuna mchango huo kwa kiwango hicho, hata kama huoni unafanikiwa kidunia, mimi nakwambia umepiga kwenye buu. Thawabu yako ni kubwa na maisha yako yana thamani duniani na mbinguni. Sasa haijalishi ni kwa kiwango gani unachangia, kwa sababu kila mtu anachangia kwa kiwango cha uwezo alichonacho, sio kwa kile asichokuwa nacho. Ule mfano wa mjane aliyetoa senti 2, watu wanautafsiri vibaya, wanaamua kutoa senti 2. Ili yani shetani ametafsiri kwamba toa kidogo kama vile mwanamke mjane, wakati yule mwanamke mjane hakutoa kidogo, kwake alitoa vyote alivyokuwa navyo. Kiwango cha mwanamke mjane kutoa vyote alivyokuwa navyo ndicho kiwango unachotakiwa kutoa vyote ulivyo navyo, hivyo katika uwezo wako. Na tukifika hapo tunatofautiana tafsiri, katoa vyote alivyo navyo, alijua kwamba hamna kitu hata yeye, ndio maana akaitoa. Yaani mtu anamtafsiria yule mwanamke mjane kwa Bwana kwa sababu alijua kama ni ndogo, basi kuto kuitoa na kuitoa yote ni sawa tu, akaamua atoe kwa sababu haina thamani. Lakini kumbuka aliyesema hivyo ni Yesu. Na Yesu ndiye mwenye kigezo cha kupima uaminifu wa mtu. Na Yesu ndiye amesema kwa kanuni kwamba aliye mwaminifu katika vichache atakuwa mwaminifu katika vingi. Kwa hiyo uaminifu si katika wingi, ni katika uwezo ulionao, na unapimwa katika uwezo ulionao. Sababu ya kuishi kwako inapaswa kuwa ni Kristo na injili yake. Maana yake mambo ya msingi ambayo utayapa nafasi ya kwanza ni yale yanayokujengea uhusiano wa milele na Yesu Kristo. Ni yale yanayokupa thawabu ya milele katika ufalme wa mbinguni. Ninajua kuna migongano ya tafsiri za ufalme. Kuna nadharia ya kwamba tutakuwa na ufalme wa Mungu duniani. Nadharia kama ilivyosema ufalme wa Mungu uje duniani. Najua hiyo nadharia na ni nzuri, lakini kuna dispensations, kuna vipindi vilivyowekwa, na katika vipindi vilivyowekwa kuna kipindi maalum cha kwenda mbinguni na kukaa na Yesu Kristo na yeye mbinguni, na kuna kipindi cha kukaa na Yesu Kristo katika ufalme wake duniani. Hivyo ni vipindi viwili tofauti.
Tunajiandaa kunyakuliwa kwa kanisa, kwa maana kwamba tunakwenda kukaa pamoja na Yesu Kristo katika ufalme wa mbinguni ambao yeye mwenyewe aliusema na akautolea ahadi kwetu kwamba anakwenda kutuandalia makao mbinguni, sio duniani, na kwamba akisha kumaliza maandalizi hayo anakuja kutuchukua. Ndio hiyo issue ya unyakuo wa kanisa. Wakati tunanyakuliwa hapa duniani, shetani anapata fursa ya kufanya uasi wake uliokithiri katika viwango vya kuasi. Na tumejifunza hayo kwenye habari za dhiki kuu katika masomo yaliyopita mwaka jana. Kipindi hicho kimehesabiwa muda maalum ni miaka 7. Kwa hiyo kuna kukaa na Kristo miaka 7 mbinguni, na baada ya miaka 7 Yesu Kristo anarudi mara ya pili duniani. Na akifika duniani tunakuja naye. Tunapokuja naye ataweka ufalme wa miaka 1000, unaitwa ufalme wa milenia 1000, ambapo shetani atafungwa kuzimu miaka 1000. Na Yesu Kristo atatawala pamoja na sisi ambao tulinyakuliwa tukavaa miili ya utukufu tukakaa mbinguni miaka 7. Tunaporudi duniani tutakuta binadamu ambao wana miili hii ya kufa bado wapo, watakaokuwa wamesalia baada ya dhiki kuu, ambao watakuwa wamehesabiwa haki kutokana na injili itakayokuwa inahubiriwa na Wayahudi wakati huo. Sisi hatupo, by the way, kwa taarifa yako. Wainjilisti watakaohubiri injili ya ufalme baada ya kunyakuliwa ni Israeli. Kuna watu 144,000 walioandaliwa watakaohubiri injili. Kuna manabii wawili ambao watahubiri injili ya kuangusha ya moto, akiwemo Elia, akiwemo na mwingine ambaye wanasema ama ni Enoko ama ni Musa, haijalishi ni nani, yote itakavyokuwa, lakini hao wawili watahubiri wakitokea Yerusalemu. Ndio watakaopambana na mpinga Kristo na nabii wa uongo wakati huo. Center of attraction itakuwa ni Israeli, Yerusalemu, miaka 7. Lakini wakati huo sisi tuko mbinguni, tumekaa, tumekuwa bibi harusi, tunakula vitu vya mbinguni. La. Nikifika hapo Bwana, la. Wanaambia askofu najifariji. Afadhali nijifariji kwa maneno hayo, maana mimi nishakula hasara hapa duniani. Sasa siwezi kula hasara mara mbili. Ile hasara ya mbinguni na duniani hapana. Nimekubali hasara ya duniani, lakini ya mbinguni sikubali. Nimepania kabisa. Nawaambia wenzangu kwamba jamani, najua kuna waliotutangulia kule kuwa karibu na Yesu, akina Petro, akina Paulo, akina nani, kwa sababu wametuwahi kabla yetu, lakini na mimi na mpango wa kubanana nao pale pale alipo Yesu mwenyewe, na mimi nakwenda kubanana nao pale pale, kwa sababu viwango vya kunifikisha pale ni uaminifu wangu nilivyomtumikia Kristo hapa duniani. Nimejitoa kwa kiasi gani? Nimekula hasara kwa kiasi gani kwa ajili yake? Nimepoteza kwa kiasi gani kwa ajili yake? Kwa sababu kuna mambo mawili, kuna kutoa na kuna kupoteza kwa ajili ya Kristo. Yote ni utoaji. Catch that point, ishike hiyo point. Kuna vitu unaviacha ambavyo vingenufaisha nafsi yako, ambavyo vingekuweka kwenye mazingira ya anasa, unaviacha kwa sababu vina mkengeuko wa kimaadili na unataka kuishi maisha ya utauwa, Yatakayokufanya uishi katika hali ya uduni na unyonge, si kwa sababu huna akili, ni kwa sababu unailinda imani na uhusiano wako na Yesu Kristo. Huko nako ni kutoa kwa ajili ya Yesu Kristo. Unapokataa kuhongwa, unapokataa kuhonga, unapokataa ufisadi ambao tayari kuna marupurupu yanayoonekana, ambayo maisha yako yanayoonekana, utaonekana umefanikiwa, una vitu, lakini njia ya kuvipata ni katika kuuza nafsi yako kwa Ibilisi. Na wewe unakataa kuuza nafsi yako kwa Ibilisi, unasema afadhali nisiwe na kitu niwe na Yesu. Na kwa kufanya hivyo unavikosa, unaonekana juha, unaonekana bwege, unaonekana jinga, unaonekana hufai. Na kweli hufai kwa macho ya watu, lakini kwa Kristo unapata maksi za viwango vya juu, na malaika wanafurahi, wanajivunia kuwepo kwako duniani. Sasa unaweza kuona kama unapata matatizo, unaporomoka, unakwenda mahali ambapo wanakuzomea, wanakuambia sasa huo ndio ulokole gani sasa? Mbona mambo yanakushinda sasa? Wanakuona unashindwa kwa sababu umekataa kujichanganya, kuinajisi imani, umekataa, unaonekana unashindwa. Shetani anasema unashindwa, na unakubali kushindwa kwa kuilinda imani yako. Kule kunakoitwa kushindwa na walioko duniani, huko ndiko kushinda katika imani kwa walioko mbinguni. Na usitafute sifa katika maeneo hayo, hutapata. Hutapata. Utaishia matusi tu. Utapoteza marafiki, utapoteza hata wale waliokuwa nilikuwa nakuheshimu, kumbe wewe mjinga namna hii. Mwambie ndio, samahani, kumbe hukujua. Lakini siku moja utajua kwamba nina akili kuliko wote unaofikiri kwamba wana akili hivi sasa. Siku moja utajua nina akili. Atakwambia umechanganyikiwa wewe. Mwambie kwa sasa ni zamu yangu kuonekana hivyo. Zamu ya watu wa aina yako inakuja, ambayo sasa unapotupwa kwenye ziwa la moto, hicho kilio unaambiwa ni cha kusaga meno. Kusaga meno. Kuna watu wana matani jamani, watu wana matani hata kwenye maneno ya Mungu. Kusema walitoa katuni kimoja, wazee fulani ambao walikuwa hawana meno, walipoambiwa kwamba utatupwa jehanamu itakuwa kilio na kusaga meno, wakasema afadhali sisi hatuna hata meno ya kusaga. Wanafikiri ni meno haya ya mdomoni. Hiyo kusaga meno ni mfano wa kuonyesha maumivu yasiyovumilika, maumivu makali yasiyovumilika. Sasa huo mguno na hicho kilio kinaambatana na msago wa meno ambao kiashiria chake ni maumivu makali yasiyovumilika lakini yasiyokoma. Na sisi tuliokubali kuonekana matahira kwa hapa, tuko pamoja na Kristo mbele ya kiti cha enzi, Baba Mungu akiandaa karamu yetu na mwanawe aliyetufia msalabani. Ndio aliyosema kwamba wote alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Wote alionipa Baba sitampoteza, nitamfufua. Anamfufua kutoka wapi ili ampeleke wapi? Ni ufufuo wa watakatifu, ufufuo wa kwanza wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na baada ya kufufuliwa sisi tulio hai wakati huo, miili yetu inabadilika, inabadilishwa, tutabadilika, tutapewa miili ya utukufu, miili ya utukufu kama alionao Yesu Kristo baada ya kufufuka katika wafu. Na hiyo ndio miili ambayo tutakuwa nayo mbinguni, na ndio miili tutakayokuja nayo hapa duniani. Tukifika hapa duniani, binadamu walioko hapa duniani watakaokuwa wamesikia injili ya Wayahudi ambao nimewasema, wakaamua kumkataa mpinga Kristo na chapa yake ya mpinga Kristo ya kuabudu sanamu, hao watapata fursa ya kukaa katika huo ufalme miaka 1000, na ndio watakao kuwa wakioa na kuolewa. Sisi tukisha kupaa haturudi tena katika mpango huo wa kuoa na kuolewa tukirudi, kwa sababu tuna miili ya utukufu kama alionao Bwana Yesu. Na sisi ndio tutakao kuwa tunatawala pamoja na Yesu Kristo katika hicho kipindi cha milenia. Mimi sijajua nitakuwa labda nitakuwa labda nitakuwa labda labda nitakuwa labda labda nitakuwa labda labda nitapewa eneo fulani la kukagua. Unajua haya mambo bwana, ya ukiyajua yana raha zake haya mambo. Ukiyajua haya mambo yana raha zake. Nina matumaini kabisa kabisa. Nina matumaini kabisa kabisa kwamba tukifika hapa kwa kweli lazima kuna mgao. Kuna mgao. Maana nimepoteza vyeo vingi hapa, nafasi nyingi hapa, dini, Sasa nimekataa vyote hivyo kwa sababu ninasubiri fursa ile ambayo si ya kubanana banana, mara uhonge, mara useme uongo, mara sijui ufanye nini, iweje. Kule bwana hakuna tume ya uchaguzi kwamba itakuwa sijui itaonea au itafanya nini. Ule ni mfumo mwingine wa kifalme, na mtu ukiteuliwa ndio umeteuliwa hivyo, ndio umeteuliwa hivyo, ndio umeteuliwa hivyo. We, teuliwa ndio umeteuliwa hivyo, ndio umeteuliwa kabisa kabisa. Sasa sifa za kuteuliwa ni jinsi unavyoishi katika maisha yako sasa, unavyo spend your time, unavyotumia muda wako sasa, unavyotumia mapato yako sasa, unavyotumia jasho lako sasa. Unawekeza wapi? Unawekeza wapi? Unapowekeza kwa Kristo na injili yake, unatengeneza umilele wako pamoja na Kristo. Uteule utakaoteuliwa utatokana na jinsi ulivyo sacrifice sasa, ulivyojitoa sasa, ulivyojikana sasa, ulivyoacha sasa, ulivyotoa sasa. Hiyo ndio inayokujengea sifa ya kuteuliwa baadaye. Usiangalie mafanikio ya viini macho ya muda hapa duniani, kwa sababu wote wanaofanikiwa kwa madai ya kufanikiwa nje ya Kristo ni ubatili, ni ubatili, ni ubatili. Usikubali kuishi maisha ya ubatili hapa duniani, na hasa ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Unajua tatizo ambaye hajamwamini Kristo, hata akifa katika dhambi, akihukumiwa, anapata haki yake kwa sababu hakuyaishi maisha haya, hakuyaonja maisha haya yanayotabiri uzima wa milele na thawabu za mbinguni. Hajayaishi hayo maisha. Kwa hiyo hana kitu anachomisi kwamba nimepoteza, kwa sababu hakuwahi hata kupata. Lakini Wewe ambaye umevuka mpaka ukasema nimemkubali Yesu Kristo na sasa nina safari ya kwenda mbinguni na sasa natarajia kutumika pamoja na Yesu Kristo, alafu uendelee kupoteza muda duniani kwa maslahi binafsi ambayo ni ubatili, unakula hasara mara mbili. Unakula hasara mara mbili. Utajuta muda uliopoteza, lakini huwezi kuurejesha. Pili, utakosa fursa ambayo ilikuwa mikononi mwako. Ndugu zangu, sidhani kwamba mimi mjinga nayepiga kelele hizi hapa. Na akili timamu, na naogopa kwa yale ninayoyaona na kwa watu wanavyoishi kwa hasara. Naogopa kwa sababu kila mtu atafika siku ya kujitambua, wakati huo amepotea na amepoteza. Nimemwomba Mungu kwamba mtu yeyote atakayemhusisha na mimi kwa namna yoyote katika mfumo huu wa kiroho wa kwenda mbinguni, atakayekuwa amesikia sauti ambayo nimetumia ulimi wangu na kumpa Roho Mtakatifu nafasi aseme maneno ya Kristo na huyo mtu akayasikia, Bwana Yesu kama alivyoahidi kwamba hatampoteza hata mmoja, na mimi hao waliopitia kwangu asipotee hata mmoja. Hayo ndiyo maombi yangu. Lakini Mungu anipe neema ya kuamini hivyo, kwa sababu macho yangu nikitazama hivi naona kinyume chake. Naona kinyume chake. Sasa hilo ni tatizo langu au changamoto yangu. Ndio maana usiku na mchana masaa yangu halali ya kulala yameshamegwa na muda kwa ajili ya Yesu Kristo. Sioni maana ya kuwepo duniani wakati macho yangu na masikio yangu yanashuhudia watu wanakwenda kuzimu kila siku. Maana yangu ya kuwepo nikishuhudia hayo siioni. Inakuwa tu naiokoa tu pale ambapo nimejikita katika mkakati usiku na mchana wa kuhakikisha kwamba wanaokuja kwa Yesu wawe ni wengi, hata kama wanaokwenda kwa shetani ni wengi, basi kuwe na a fair play ground, kwamba upande mmoja tu usiwe ndio unaofanikiwa na upande mwingine haupati fursa hiyo. Kama wanaokwenda jehanamu ni wengi, basi na wanaokwenda mbinguni nao wao wengi, kwa sababu kwenda jehanamu ni uchaguzi wa mtu. Basi wanapochagua wao wamesikia, wao wamesikia, wao wamesikia, wao wamefikiwa, na wale wanaoamua wawe wengi, wawe wengi, wawe wengi, wawe wengi kwa kadri inavyowezekana, wawe wengi Kwa kadri inavyowezekana. Wawe wengi. Wawe wengi. Na nimemwambia Bwana Yesu, kila atakayekuja kwako usimwache akakuponyoka, kama ulivyosema, usimwache akakuponyoka. Usimwache, afadhali umuokoe umchukue asipotee, kuliko aokoke alafu arudi nyuma apotee. Usiruhusu, usiruhusu, usiruhusu. Watu wanaogopa kufa kwa sababu hawajakombolewa, hawajajua wanakwenda wapi baada ya kufa. Paulo anasema kufa ni faida, lakini kuishi ni Kristo. Mimi nakuomba mchana wa leo, kama hujaokoka, fanya hima haraka kutubu leo kwa faida yako. Lakini kama umeokoka, fanya hima kutoa kipaumbele kwa ajili ya maslahi ya Kristo na injili yake. Ndio maana tumeamua kuanzisha program ya kusoma Biblia nzima kwa siku 90 mfululizo. Tumeizindua jana mahali hapa. Leo ni siku ya pili. Hii program imekusudia kuandaa watendakazi, kwa sababu mavuno ni mengi, watendakazi ndio hawapo. Na si kwamba hawapo kwa maana ya miili yao kuwa hai, hawapo kwenye nafasi ya kutumika katika mavuno, na hawapo kwa sababu hakuna hazina ya Mungu ndani yao ya kuwafanya wawajibike kama ambavyo Mungu anatarajia. Kwa hiyo siku 90 za kusoma Biblia ni kuihamisha Biblia kutoka kwenye kitabu au kutoka kwenye kifaa ambacho kimetunza maandiko, yahamie katika hazina ya moyo wako. Na tumeongeza muda wa kuomba pamoja katika roho baada ya kusoma Biblia pamoja. Hii ya kuomba pamoja katika roho, ukumbuke kwamba katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 anazungumzia habari za kuomba katika roho kila wakati na kukesha katika jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma maandiko matakatifu, yale ni neno la Mungu. Maandiko matakatifu ni neno la Mungu katika sura ya andiko. Neno la Mungu lina sura tatu. Sura ya kwanza ni andiko, sura ya pili ni wazo, na sura ya tatu ni sauti. Kwa hiyo neno la Mungu liko katika mfumo wa sura tatu. Sura ya kwanza ni andiko. Hayo maandiko unapoyasoma yale, hiyo ni sura ya neno la Mungu katika maandiko. Ni picha ya maandiko. Unapoyasoma unayahamisha kutoka kwenye sura ya maandiko, yanakuja katika sura ya mawazo moyoni. Yanapohamia moyoni, yanakuwa katika mfumo wa mawazo. Na yakiwa katika mfumo wa mawazo, kazi yake ni kupambana na ngome za mawazo mengine ya kishetani yaliyotangulia katika moyo wako. So, ngome za mawazo zinaangushwa na mawazo.
Kwa unapokuwa umeitafsiri, umeichukua Biblia nzima ukaingiza katika hard disk ya moyo wako, Roho Mtakatifu ndani yako atakuwa anachukua sehemu ya yale mawazo ambayo ni maandiko yaliyoingia katika moyo yakawa mawazo, sura ya mawazo, ili kuyatumia hayo sasa ya kuandae wewe kwa ajili ya vita ya kiroho kupitia neno la Mungu. Tunaelewana? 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 Hayo maandiko yaliyo kwenye hicho kitabu yakiwa kwenye hali hiyo, hata mchawi anashika hayo wala hayamfanyi kitu. Umesikia? Yaani yakiwa kwenye hicho kitabu hayana nguvu yoyote. Ndio maana kitabu hicho kinaweza kikashikwa na mtu mwongo, kikashikwa na mtu mzinzi, kikashikwa na wala kisimuunguze. Kwa sababu yako katika mfumo wa picha. Basi unapoyasoma yale maandiko yanahama katika mfumo wa picha, yanaingia ndani ya nafsi yako kwenye kitengo cha akili, yanageuka yanakuwa ni mawazo, lakini mawazo ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo yanaanza kufanya kazi ya kubatilisha na kudhoofisha mawazo ya falsafa na mila za kibinadamu ambazo asili yake ni mawazo ya shetani yaliyotangulia ndani ya nafsi yako, na ndiyo yanayokuongoza na kukuendesha kila siku. Kwa hiyo maandiko yakiingia kwa wingi ndani yako, ule mfumo wako wa kuwaza mambo na kupambanua mambo unabadilika. Unaanza kugeuzwa akili, mitazamo wako unaanza kubadilika kwa sababu ya hazina ya hayo maandiko yanayokuwa yameingia na kufanya na kuwa akiba katika moyo wako. Sasa sura ya tatu ya neno la Mungu nimesema ni sauti. Nini maana ya sauti? Kumbuka Mungu alipokuwa anaumba vitu alikuwa anaumba kwa kutamka. Anatamka, na iwe nuru, nuru ikawa, na iwe ikawa, na iwe ikawa. Sasa neno la Mungu linapotamkwa likiwa linatoka kwenye hazina ya moyo. Sikiliza, sikiliza. Neno la Mungu lenye nguvu haliwi na nguvu kwa sababu liko kwenye Biblia. Linakuwa na nguvu wakati limehamishwa kutoka kwenye Biblia, limeingizwa katika mfumo wa wazo moyoni. Roho Mtakatifu analitumia wazo lililoko moyoni ambalo lilikuwa andiko kwenye kitabu likahamia moyoni. Roho Mtakatifu kwa wakati wake analitumia wazo hilo, alafu anakupa ili ulitamke kinywani kwa sauti. Na ukilitamka kinywani kwa sauti, linatoka katika mfumo wa wazo, linakuja katika mfumo wa sauti, na hapo linaumba kile ambacho Mungu amesema. Lakini haliumbi kwa sababu umelikariri kama andiko, kama literature, kama elimu ya kawaida ya kibinadamu, kwa sababu kuna kusoma Biblia kama elimu ya kawaida. Nisikize kwa makini. Kama ni kusoma Biblia kama elimu ya kawaida, wako ambao wamesoma hii Biblia, rafiki yangu, wanaiota, lakini hakuna kitu chochote wanachokifanya cha kimungu. Kwa nini? Kwa sababu Wana kumbukumbu bila mwandishi wa hiyo kumbukumbu. Roho Mtakatifu ametumwa aje afanye makao ndani yetu, ili tunapoomba kupitia karama ambayo ametupa ya kuwasiliana na Mungu, ya kunena kwa lugha, katika kuomba kwa lugha hiyo, Roho Mtakatifu anayachukua yale mawazo ambayo ni maandiko ambayo tumeyahamisha kutoka kwenye kitabu yakaingia moyoni. Roho Mtakatifu anayachukua yale mawazo, anayapika upya, anayavuvia upya, ili utakapoyatamka wewe yawe na nguvu ya uumbaji wa Mungu mwenyewe. Yaani kama hujapata hiyo pointi tu, unaweza ukazaliwa baada ya miaka 10 ijayo. Hujaishi bado. Narudia tena. Roho Mtakatifu. Sasa hii ni mbona ni ya wachache hii? Ni hivi. Ni hivi. Nitasema tu. Au niache ni? Mpaka si nikawa nalazimisha. Yesu alisema maneno niliyowaambia ni roho na ni uzima. Maneno niliyowaambia ni roho na ni uzima. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alijaa Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Akafunga siku 40 usiku na mchana, akiwa katika chuo cha Mungu, akiwekewa hazina yote ya maandiko kutoka katika mfumo wa picha yawe katika mfumo wa mawazo. Katika muda huu Roho Mtakatifu akayapika yale mawazo ambayo ni maandiko yakabadilika kutoka kwenye mawazo ya kilogos. Kuna logos na kuna neno jingine rema. Rema. Logos. Logos maana yake ni andiko ambalo limehifadhiwa katika maandishi. Rema ni neno la Mungu linalokuja kwa njia ya sauti likiwa na nguvu ya uumbaji, likiwa na nguvu ya kufanya kile ambacho neno lile limetumwa kufanya. Kila neno lenye pumzi ya Mungu ndani yake lina nguvu ya uumbaji. Lakini ile nguvu ya uumbaji haiko ndani ya neno kama neno, iko ndani ya mtu mwenye roho ambaye analipika neno kutoka kwenye logos liwe rema. Mimi unanisikiliza sasa, kuna vitu vinakugusa sasa, kuna vitu vinakutekenya sasa, kuna vitu unavifurahia sasa, si kwa sababu ni ujanja wa kuongea, amna. Maana yake kuna wakati nilimpa nafasi Roho Mtakatifu ndani yangu akaanza kufanya mapishi. Akapika, akapika, akapika yale maandiko, akayavuvia, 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 akayavuvia. Sasa ninapokuja kupakulia hapa na kupakulia chakula kilichoivishwa na Roho Mtakatifu, ndio maana kwako wewe yanakuwa matamu, unasikia raha, unasikia raha, yanakutekenya, unapata na wewe mafunuo, unasikia usidhani hiyo kazi imefanywa na akili za binadamu. Ni Roho Mtakatifu katika kuomba katika Roho anapika. Sasa hatutaki wapishi wawe wachache, tunataka wapishi wawe wengi. Ndio tunataka watu wote msome Biblia ihamie ndani ya mioyo yenu, muombe katika Roho, Roho aanze kupika yale mawazo ya maandiko ndani yenu, Ili muanze kusema maneno yaliyo hai yatakayoleta uumbaji na uzima katika maisha yenu, na popote mtakapokwenda muwe chachu, muwe nuru, kwa sababu watendakazi ni wachache, mavuno ni mengi. Siwezi kutafsiri zaidi ya hapo kwa leo. Simama. Hamtaki? Sina jinsi. Ninapenda kutoa tangazo na maelekezo ya siku ya leo. Kwanza, leo tunakwenda kufanya tukio maalum la kutekeleza ujumbe huu. Na ujumbe huu unatekelezwa kwa vitendo kama nitakavyofafanua sasa hivi. Kuwepo kwako katika ukumbi huu na kuungana na sisi katika ujumbe huu, maana yake wewe ni mlengwa wa kutekeleza hiki ninachokwenda kukisema. Tunaendelea na ujenzi wa kituo cha Shalom TV hapo. Mtaji wa kujenga na kukamilisha studio na vitu vingine vya maandalizi ya kuzindua studio, ukiacha mitambo na mambo mengine ambayo pesa zake hazitajwi hadharani sasa hivi, ilikuwa ni milioni 90, na hivi sasa tunatakiwa milioni 75 kutoka kwenye 90. Tulichangia baadhi yetu mwezi uliopita wa Januari. Sasa kuna bajeti ya mwezi huu wa pili ambayo tutakwenda kuichangia, na ambapo heri kama leo hata hiyo milioni 75 ingepatikana ili tuweze kukamilisha hilo zoezi haraka, kwa sababu bila kulikamilisha hilo mazoezi mengine hayataweza kuendelea, kwa sababu huu ni mchakato wa kiutaalamu na kiufundi, na tunatakiwa mwezi Aprili matangazo yawe hewani, hewani kwa majaribio. Lakini majaribio yenyewe ndio kuwa hewani kwenyewe. Tunataka kuwa hewani sio kwa majaribio, tunataka kuwa hewani kwa kishindo kweli kweli. Na tunatarajia kwamba kituo hiki kitakapokuwa hewani kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii kiroho, kuna kitu kitakuwa gumzo la kitaifa kupitia kituo hiki. Naposema gumzo la kitaifa, sio sizungumzii siasa. Nazungumzia namna Yesu Kristo anavyokwenda kutangazwa kwa viwango na kwa staili na kwa mtindo ambao sisemi haujawahi kuwepo, lakini kwa Tanzania na kwa tutakavyotoka itakuwa ni aina yake tofauti. Na ile tofauti sio fahari ya majivuno. Tofauti ni jinsi watu watakavyomjia Kristo kwa wingi na kwa haraka kupita maelezo. Kupita maelezo. Kupita maelezo. Sasa hivi tunaona kama tunaumizana kama tuko wachache. Lakini nataka nikwambie hili si la wachache. Wako watakaokuja Watatuzidi spidi, alafu tutajikuta tumebaki nyuma. Na mimi sitaki mbaki nyuma, kwa sababu hata kama Yesu anasema kwamba walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza, wanaokuwa wa kwanza au wanaokuwa wa mwisho wanachagua wenyewe. Unaweza ukang'ang'ana kuwa wa kwanza tu, wanaokuja wanakuta huko mbele, na wakija mbele na wewe bado uko mbele. Kwa nini ubaki nyuma? Fursa ya kutangulia ni neema. Aliyetangulia, hata anayekuja nyuma, hata angefanya bora zaidi, lakini aliyetangulia ameweka msingi, hakuna mbadala. Sasa ninyi ambao mnataka kuwa waasisi wa maono haya ya kuleta mamilioni kwa Yesu, swala sio kituo wala jina, swala ni chombo, gara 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 gala gara ra la L R gala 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 gala. Sasa hicho kinakwenda kuwa ghala la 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 la. Manake si swala tu la kuhubiria watu, lakini kinakwenda kuwa ni chombo cha kuwafanya hao wanaokuja kwa Yesu kuwa wanafunzi kwa Yesu Kristo. Kuna wimbi linakwenda kulipuka ambalo halitakuwa na control ya mtu mmoja mahali pamoja. Litakuwa ni mtambuka, litakuwa ni cross cutting, litakwenda kila eneo, na watakaofurahia matokeo ya kituo hiki ni wale wanaochukia uhalifu, kwa sababu viwango vya uhalifu vinakwenda kushuka bila kutumia nguvu za dola. Nakwambia viwango vya uhalifu vinakwenda kushuka. Kwa nini? Kwa sababu kituo hiki kinakwenda kupunguza idadi ya wahalifu. Sasa sio kwa kupunguza kwa kuwaua, ni kwa kuwaokoa. Kinakwenda kuwapunguza kwa kuwabadilisha kitabia, watoke katika ufisadi, ujambazi, uzinzi, uasherati, umalaya, ukahaba, ushoga, ulawiti, wabadilike wawe wacha Mungu, raia wema kwa hiari na kwa badiliko la kweli la kitabia ambalo litaonekana hata kwa wale ambao wanawafahamu wahusika toka mwanzo. Kutakuwepo na mshangao, hata wewe umebadilika, hata wewe umebadilika, jamani, hata wewe umebadilika, jamani, hivi hata wewe jamani, jamani, eti na jamani yule na jamani, eti na yule jamani, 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 jamani. Hiyo ndio gumzo. Sasa mimi sichekeshi hapa, ninamaanisha ndugu zangu, nipeni hiyo platform, nipeni hiyo platform, alafu mtaona matokeo. Kwa hiyo tutakuwa na changizo leo la kishindo, lakini kama hukujiandikisha katika mkakati wa kusoma Biblia kila siku, fanya hivyo leo hii, kwa sababu leo ndio mwisho wa usajili. Kabla ya kuondoka hapa, waone wasaidizi wangu wakupe fomu ujisajili, na lazima zile sura ambazo tumeshazisoma na wewe ukazisome. Kesho tunaendelea na zoezi la kusoma Biblia kila siku. Kuna zamu ya asubuhi saa 4 mpaka saa 6, kuna zamu ya jioni saa 11 mpaka saa 1, na kuna zamu ya usiku saa 3 mpaka saa 5. Unachagua zamu yako inayolingana na nafasi yako.
Usikubali na kubaki na hazina ya shetani peke yake ndani yako. Atakumaliza. Atakumaliza. Kwa wokovu wako na ukombozi wako na usalama wako, mkemee shetani kwa kuingiza hazina ya neno la Mungu moyoni mwako. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya sasa hivi ni kutoa nafasi kwa watu wanaokuja kuokoka kwa mara ya kwanza, na baada ya hapo tutaingia katika zoezi la kumuonyesha Yesu Kristo kama tumemaanisha kwamba kuishi kwetu ni Kristo, na kama ni kufa kweli iwe ni faida, isiwe hasara. Kama yupo anayetaka kuokoka leo kwa mara ya kwanza, karibu hapa mbele. Niombe kwanza kwa ajili yako kwa muda mfupi, alafu tuendelee na zoezi jingine. Wewe unayetaka kuokoka leo kwa mara ya kwanza, kama upo, karibu hapa mbele tuombe pamoja.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara.
Karibu. Karibu. Ninajua upo na najua unataka, basi karibu.
Mti wake sitakana,
Karibu.
ni neno imara. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini pako. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini pako.
Toba ni maungamo tunayofanya kumkaribisha Yesu Kristo katika mioyo yetu, na ni uamuzi tunaofanya wa mara moja, lakini ukiwa na maana ya kupata msamaha na badiliko la kitabia. Na ili uweze kusimama vizuri, ninakuomba ujumuike na sisi katika programu ya kusoma Biblia kila siku. Si unaweza? Labda kama unakaa mkoani, kama unakaa Dar es Salaam, jiunge katika ratiba, kama ni saa 4 mpaka saa 6 au saa 11 jioni mpaka saa 1 au usiku. Chagua katika hizo sehemu tatu ili uingize neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Lakini pia baada ya muda, baada ya ibada hii, nitaomba mtakutana na msaidizi wangu awape maelekezo mafupi tu kabla ya kutawanyika. Sasa hivi tuende kuomba toba. Nyosha mikono yako miwili, rudisha moyo wako kwenye kiti cha enzi, fumba macho, rudia maneno haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nakukaribisha Yesu Kristo kuwa mwokozi wangu binafsi. Uniokoe kuanzia leo toka nguvu za giza, na unihamishe na kuniingiza katika ufalme wako Kuanzia leo, kama ulivyoahidi kwamba hutampoteza hata mmoja, na mimi sitaki kupotea tena. Kuanzia leo nakubali kuwa wako kwa maisha yangu yote yaliyobakia. Karibu Bwana Yesu. Naomba sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, litukuzwe jina lako kwa neema hii ya pekee ambayo umeifanya kwa roho hizi zilizofanya toba. Kama ulivyosema, anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe, na aliye katika mikono yako hakuna awezaye tena kumpokonya. Wote hawa kwa toba hii wako mikononi mwako, kila mmoja binafsi. Andika jina lake kwenye kitabu chako cha uzima na msaidie kwa kumjaza Roho wako Mtakatifu, na neno lako lipate kujaa kwa wingi ndani yake, awe kiumbe kipya na maisha ya kale ya mwisho yawe leo. Aanze maisha upya na uhusiano na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Naomba jina lako na namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Tukiwa tumesimama wengine, ninataka kupata, wakati hao wanaandika tu taarifa zao. Kuna wadau waliochangia mwezi uliopita wa Januari, kuna waliolipa na kuna ambao hawajalipa bado, na nitaomba wadau wote waliolipa na ambao hawajalipa, baada ya ibada hii tukutane nao kwa kikao kifupi tu mahali hapa hapa. Nina taarifa ya kuwapa kuhusu maendeleo ya huo ujenzi wa hicho kituo. Lakini kinachohitajika hivi sasa ni kutoa nadhiri zetu kwa ajili ya mwezi huu wa pili ambao unajumuisha na mwezi wa tatu, kwa maana ya kwamba fedha ina